Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi. Jina kwanza naitwa Nizari Nur Mohamed Manji kutoka tawi la Tunawakera Chang'ombe, Simba Sports Club.
Tunawakera cha Simba Sports Club.
Wekundu wa Msimbazi.
Tofauti ya Simba na Yanga ni nini?
Tofauti ya Simba na Yanga, kuna timu moja ya siasa na kuna nyingine ya mpira. Simba ni mpira, upande ule ni propaganda, mambo ya kutosha. Si unajua ndo wanasema walianzisha mambo ya harakati za kutafuta uhuru. Wale wangeendelea tu kuwa chama cha siasa yani. Sema ndo hivyo tena wamejichanganya, mara wamekuwa wacheza mpira. Lakini Simba ni mpira, Yanga ni siasa.
Sasa wewe unawaelekeza nini ili waje kwenye mpira? Unawaambia nini?
Hauwezi kuwaelekeza. Wale walishazeeka na mambo yao ya siasa, waendelee na siasa. Sasa hata ukienda sasa hivi pale klabuni, kuna bendera inapepea pale ya chama, ya siasa.
Ndio.
Sasa utawatoaje wale? Wache waendelee kule kule.
Sasa Simba Sports sasa
Huku watakuwa wanajichanganya kidogo, ndo hivyo ndani. Kuna kitu kwanza mimi nitaka ni washauri.
Hebu washauri.
Hata TAKUKURU watusaidie kitu kimoja.
Sawa.
Hawa humu ndani huwa wanashinda shindaje humu, alafu kule nje wanashindwa shindwaje? Watusaidie kidogo huku.
Kwa hiyo TAKUKURU wao wafanye nini?
Waangalie TAKUKURU si wajuzi wale wa kuchunguza chunguza mambo, kupekua pekua, hebu wapekue pekue. Humu ndani huwa wanashindaje? Halafu nje wao wanakwama hata kwa timu za kawaida. Kwa nini?
Una mashaka na kikosi chao?
Na mashaka. Na mashaka.
Weka hazina uchukue namba hapo hapo, uchukue namba.
Nitachukua. Na mashaka na kikosi chao chote, yani wote wale Yanga nzima mimi na mashaka nao.
Au sio? Fiston Mayele, Faisal Salum Toto, Shua Boy, Bernard Morrison, Aziz Ki.
Hapo mchezaji yuko wapi?
Wewe mwenyewe ni mchezaji nani hapo?
Sijamuona mimi hata mmoja. Yaani ukitaka kumuona mchezaji wa maana, sio anapocheza na Namungo, sio anapocheza na Geita, sio anapocheza na Prisons. Mchezaji wa maana unamuona unapokutana na El Hilali, unakutana na Diagosto, unakutana na El Ahly, unakutana wanaume kwa wanaume wale magiant.
Hapo ndo unapomwona mchezaji.
Unamuona mchezaji kwamba huyu hapa. Kwa sababu ukitizama mechi ya jana, uangalie walivyokuwa wanafurukuta furukuta. Ngoma inawekwa kwenye kisahani, mtu anaipeleka kwenye kona. Lakini watizame Simba. Unamuona Putin yule pale, unamuona Mozamil yule pale.
Unaposema Putin, hebu mwelekeze mwingine anaanza na simjue Putin ni nani.
Wanamjua Putin bwana. Putin yuko mmoja tu Tanzania kwenye mpira.
Nani sasa huyo?
Hacheki. Kuna mchezaji mmoja hacheki, Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté ndo Putin huyo.
Hajawahi kucheka, anaitwa Putin. Yule ndo chuma. Ile ndo mido ya uhakika kwamba unapeleka timu kimataifa, unaenda kucheza mechi kubwa, yule ndo mwanaume. Uwezo kukutana na mwanaume anaenda kucheza mechi afanya mambo ya wapi?
Huyo nani kwani?
Yupo mtoto mmoja yani akipiga kigoli chake cha kutamanisha anatoa ulimi. Wewe unatoa ulimi kwa wanaume mle uwanjani wote wanaume watupu. Unatolea ulimi nani?
Wapo unamzungumzia Mayele nini hapo? Au unamzungumzia Faisal Salum Toto?
Sijui wanasema aingizwe kwenye utalii. Mimi nikajiuliza wanamuingiza kwenye utalii kwa sababu ya ulimi wake. Oh, alifunga goli sijui Mwanza, aingizwe kwenye ile nini
Beauty beauty, ile beauty beauty ndo naizungumzia.
Beauty beauty. Oh, beauty beauty maana yake nini? Ndo kutoa ulimi. Ndo beauty. Ndo maana nimekwambia wale sio watu wa mpira, wale ni watu wa mbwembwe, watu wa siasa, wakitengeneza propaganda inakwenda.
Wale watu wa sasa namna ambavyo unavyowatazama sasa tarehe 23 hapa, nini kinakwenda kufanyika tarehe 23? Wale wametoka kule na nyinyi ndio mmeingia
Safari hii wanakufa bila wasiwasi.
kwa Mkapa hapo.
Kwa Mkapa wanakufa. Sasa hivi kwanza tunataka tubadilishe kwenye mechi zetu sisi kama Simba, pale patakuwa panaitwa Estadio de Lupaso Mkapa. Wao waanzie na Mkapa ili tuwe tunatenganisha kwamba ule uwanja hata wakiambiwa wale wa nje kwamba wanaenda Estadio de Lupaso, wajue wanaenda kucheza na Simba.
Wajue kwamba hapa viwanja viwili tofauti hapa.
Wakiambiwa kwa Mkapa, wajue wanaenda kucheza na Utopolo, sio Yanga, Utopolo.
Utopo.
Yeah.
Bado umeamwaga, una jeuri.
Wanapigwa, mimi nakwambia tarehe 23, hakuna wasiwasi.
Ikitokea katika timu ya Simba Sports sasa upewe jezi pale, utinge nayo mwilini, ungetinga jezi ya mchezaji gani Simba Sports?
Bwana Simba huwezi kuchagua mchezaji, haki ya Mungu.
Hata mmoja tu.
Hauwezi kuchagua. Wewe waweke tu zote unazirundika pale.
Awachukua moja tu kwa upendeleo.
Hauwezi, utakuwa unaumiza roho yako. Yaani ukichukua hii utaona huyu umemuonea. Hasa mfano uchukue ya pili Chama unaiachaje? Haya uchukue ya Chama ya Mzamiru unaiachaje? Haya uchukue ya Mzamiru ya Putin unamwachia nani? Haya huyo Manula huyo kazi yake anayoifanya.
Hapo jezi kwa upande wangu ungechukua jezi ya mchezaji gani?
Usichukue jezi yake ili iweje? Labda ya mwenyekiti.
Bwana unaitwa nani bwana?
Nizari Nur Mohamed Manji.
Jamaa anajeuri sana. Bwana, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kutoka hapa tawi Tunawakera Keko hii hapa maduka mawili, na wamezungumza hivyo baada ya jana wao kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamesonga mbele dhidi ya Diagosto, lakini Yanga Afrika Khartoum Sudan hali ni mbaya, goli 1-0 na kutupwa nje ya michuano hiyo. Sasa ni shirikisho, tusubiri kuona kwenye shirikisho watafanya nini.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.